Matumizi ya mguu bandia wa roboti nyumbani na ganga ganga za kienyeji ni mambo yanayoweza kumuimarisha mgonjwa wa kiharusi na kumfanya kutembea tena. Haya ni kulingana na watafiti kutoka kusini mwa England.
When an individual has a stroke, it's either caused by a clot or a bleed on the brain, and dependent upon where that happens, depends on what part of the body it affects.
Kiharusi kwa kawaida husababishwa na mgando au uvujaji wa damu katika ubongo. Kiungo cha mwili kitakachoathirika itategemea na mgando huo utakapotokea.
Some people have issues with their speech, for example, but over 3/4 of individuals who have a stroke end up with either an upper limb, so an arm, or a lower limb, a leg impairment afterwards.
Watu wengine hupata matatizo ya kuzungumza, ila zaidi ya robo tatu ya watu wanaopata kiharusi huishia kuwa na matatizo ya kutembea baadaye.
Watafiti hao wamepata kwamba baada ya kutumia mguu bandia wa roboti nyumbani kwa wiki 10, wagonjwa 34 wa kiharusi waliokuwa na matatizo ya kutembea waliweza kutembea mbali na kwa haraka.
Okay, so we're going to put in some settings. Firstly, put in your weight. To know this for some percentages, so that when you sit down, you get that extra bit of control as you're seated. So it's been shown that robotic devices alongside physiotherapy have helped in terms of individuals with stroke and their walking.
Imebainishwa kwamba vifaa vya kiroboti na matibabu mengine yamewasaidia kutembea watu walio na kiharusi. Vitu vyote viwili hivi vikichanganywa vinasaidia pakubwa kuliko matibabu ya kawaida tu.
So both of them combined together, it has a greater effect than just physiotherapy.
Tulikuwa tunajaribu kuona kama matumizi ya roboti na matibabu nyumbani yanaweza kusaidia ikilinganishwa na matumizi ya roboti hospitalini.
We were trying to see if a robotic device, but used at home with physiotherapy, would have a greater effect than robotics used within hospitals and clinics.
Utafiti huu uliofanywa kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Portsmouth, Chuo Kikuu cha Winchester na taasisi ya Hobbs ulichapishwa katika jarida la kitabibu la matibabu ya viungo. Wagonjwa walipewa mkanda uliofungwa katika mguu wa roboti na wakaambiwa wautumie kwa muda fulani. Walitazamwa kwa kutumia mfumo wa kamera kabla na baada ya majaribio ili kuona iwapo wameimarika.
Kwa hiyo nafikiri katika suala la hatua za kila siku tuliona ongezeko kwa kila mmoja aliyevaa mguu huu wa roboti, na tuliona pia wakijiamini zaidi.
So I think in terms of daily step count that we saw from individuals that wore this, we saw confidence increase, we saw walking ability increase, and therefore daily step count and activity increase from there for that group.
Tuliona uwezo wa kutembea wa kundi hili la wagonjwa ukiongezeka.
Kulingana na tovuti ya serikali ya Uingereza, karibu seli za neva milioni 1.9 katika ubongo wa binadamu hupotea katika kila dakika ambayo mgonjwa wa kiharusi hapati matibabu. Kiharusi kinaweza kusababisha ulemavu wa kudumu au kifo.